Na tunawaombea. Tunajua katika miaka kadhaa ijayo tutawakuta mmetawanyika maeneo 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 maeneo, basi mnatuhudumia na tunajisikia vizuri kuhudumiwa na watu ambao tunawafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutegemei mmoja wenu yani kufeli, hiyo haipo, na tunaomba kabisa Mungu asaidie isiwepo mtu wa kufeli. Kufeli ni aibu na ni dhambi. Sasa jana tulikuwa tumefika mahali ambapo wanasema kilichosababisha Mungu aweke ibada ya uimbaji kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kumwabudu yeye, na tukaona vitu kadha wa kadha ambavyo vipo na tulisoma kiasi fulani. Sasa leo tunataka tuthibitishe ule usemi ambao nilitangulia jana kusema kwamba Mungu anaimba, na ndiyo maana aliweka ibada ya uimbaji katika viumbe alivyoviumba. Ndege wanaimba, wanyama wanaimba, miti inaimba, maji yanaimba, wewe unaimba. Hata sasa hivi mmemaliza kuimba vizuri, na uimbaji wenu ni mzuri, huwezi kulinganisha na hao wengine wanapiga piga kelele huko. Sasa wakati mwingine ni usumbufu. Sasa kitabu cha Zefania sura ya 3 mstari wa 17, nataka wewe usome wewe hapa. Ah, unaona kumbe hana simu ya nani yenye nani? Hana simu yenye alo, huyu hana simu janja au ameiacha tu mahali fulani. Ameiacha mahali fulani. Tusome hilo fungu Zefania sura ya 3 mstari wa 17. Inathibitisha kwamba Mungu mwenyewe anaimba. Na jana nikamwambia kama kuna kitu natamani ni kusikia Mungu akiimba, kwa sababu kama Lucifer akiimba tu inatisha. Vipi Mungu mwenyewe aliyeumba muziki? Itakuwa ni balaa. Na siku moja tutamwona akiimba. Kama tutafanikiwa kuwa washindi na tukafika mbinguni, tutamwona akiimba. Zefania 3:17, soma.
Inasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Haya. Bwana anakufurahia kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Ni miongoni mwa mafungu yanayotaja kwamba Mungu anafanya nini? Anaimba. Mungu anaimba. Lakini katika Ezekiel sura ya 28 mstari wa 13, hiyo nataka asome huyo hapo. Yaani kila mmoja ahusike. Halafu inayofuata ni wewe. Haraka haraka. Ezekiel 28:13. Nataka tushiriki. Unajua unapohusika pia kitu kinabaki kwenye kichwa. 28:13, soma.
Anasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki
na yakuti
na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Haya, huyu anayetajwa hapa ni Lucifer, kwamba yeye jinsi alivyokuwa ametengenezwa tu, kwanza umbile lake ni la madini tofauti tofauti. Inatajwa akiki, inatajwa yakuti manjano, almasi, zabarajadi, shohami, yaspi, yakuti samawi, zumaridi, baharamani na dhahabu. Yalikuwa ni madini yaliyotumika kumuumba huyu kiumbe. Kwa hiyo hakuwa wa kawaida. Lakini cha zaidi anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kwa hiyo Mungu anatengeneza kiumbe, anakiumba kikiwa na vifaa vya muziki, vyombo vya muziki vilikuwa ndani yake. Hii ni kuonyesha jinsi Mungu anavyoujali muziki. Na hii pia inatupatia wazo kwamba kanisa kama kanisa la Waadventista wa Sabato halizuii matumizi sahihi ya vyombo vya muziki. Kanisa linapenda watu wakiimba kuwe na accompaniment ya vyombo.
Lakini vilivyopigwa kwa usahihi. Ndio maana naweka neno sahihi, nimelikolezea pale. Utakapokutana na hii document utakuta pale kwenye neno sahihi nimeikoleza kabisa, matumizi sahihi. Kwa maana nyingine, kanisa linapinga matumizi ambayo ni potofu au matumizi ambayo si sahihi ya vyombo vya muziki, kanisa alikubaliana nayo. Evangelism ukurasa wa 507 au Kanuni za Kanisa ukurasa 137, kitabu kilichoandikwa mwaka 2015. Hivyo ni vitu vinavyothibitisha kwamba Mungu anaimba. Yako matukio kadha wa kadha ambayo humfanya Mungu afurahi na kuimba. Kwa mfano, mwanafunzi anapofanya vizuri sana darasani, akifaulu, halo, yani mkifaulu, yani kila mtu GPA 5, I say Mungu anafurahi na kuimba. Yani hiyo iko hivyo. Anasema mwanafunzi anapofanya vizuri, hii naomba niisome tu kama ilivyo. Utaisoma kwenye kitabu kinachoitwa Counsels to Teachers, kurasa 103. Anasema when students succeed in school, anasema if you will heed the instruction given in the word of God, you may go forth with a development of intellectual and moral power that will cause even angels to rejoice and God will joy over you with singing. Kwa hiyo mtu anapofanikiwa darasani, yani kafanya vizuri kabisa, yani matokeo yanasema jamani, fulani a a a a a a, Mungu mbinguni anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akifeli, yani Mungu anasikitika, nafikiri analia ukifeli. Lakini ufaulu sio kwa kuibia mtihani. Halo, samahani, usije ukaibia mtihani alafu kafaulu, alafu kafikiri Mungu ataimba, anasema huyu naye anakuzomea. Kwa hiyo ufaulu kwa maana ya kufaulu kwamba kichwa chako kiko safi. Na kwa nini Mungu anafurahi? Kwa sababu alimuumba mwanadamu akiwa very noble. Ile nobility ambayo Mungu ameimpart kwa mtu inapokuwa imekuwa utilized na imetoa matunda, Mungu anafurahi, anasema huyu safi, ananiwakilisha kwamba nilitoa akili safi. Kwa Mungu anafurahi na kuimba. Okay. Yako matukio mengine tunaendelea nayo ambayo Mungu yakitokea anafurahi na kuimba. Mungu huimba wakati mtu anapofikia uongofu kamili na kujisalimisha chini ya mvuto wa Roho Mtakatifu kabisa, kunakuwa na furaha mbinguni na Mungu mwenyewe hufurahi kwa kuimba. Kitabu cha Ellen G. White, Selected Messages, Book 2, Book 1, kurasa wa 96. Hizi mtakutana nazo tu, mtasoma kwa wakati wenu. Mungu huimba wakati roho moja inapoongolewa kutoka dhambini kama inavyokotiwa kwenye Luka 15 mstari wa 7 na wa 10. Kuna furaha mbinguni na Mungu hufurahi na kuimba. Aha, kitu kingine kinachomfanya Mungu afurahi na kuimba, hebu tuone. Okay. Unakumbuka wakati fulani Yesu alipokufa, si Biblia inasema kulikuwa na tetemeko, si ndio? Halafu makaburi yakafunguka. Ehe, si ndio? Ikainuka miili mingi ya watakatifu, si ndio? Wale watu miongoni mwa wale waliofufuka, na hasa waliofufuka wengi walikuwa ni watakatifu. Yesu alipokuwa amefufuka na yeye akienda mbinguni, alikwenda nao kama malimbuko ya wale watakaookolewa siku ya mwisho, watakaofufuka wakiwa walikuwa ni watakatifu na kwenda mbinguni. Alipokuwa anawawakilisha mbele za Mungu kama malimbuko, Roho ya Nabii nasema Mungu alifurahi na kuimba. Kitabu cha Selected Messages Book 1 kurasa 307. Kwa hiyo yako matukio ambayo yanamfanya Mungu afurahi na kuimba. Wewe ukitaka Mungu aimbe, fanya vizuri, ongoka, achana na dhambi kabisa, ujisalimishe complete chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Mungu anafurahi na kuimba. Sasa hebu tuangalie, oh, nakwenda mbali sana. Tuangalie ibada katika uimbaji.
Ibada. Wote tunaamini kwamba kuimba ni ibada, na ndio maana Mungu alianzisha ibada hiyo kwa ajili ya kumtukuza yeye na kumwabudu kama tulivyosoma jana kwenye kanuni ya kanisa. Kitabu cha Zaburi ya 100, zamu yako sasa, mstari wa pili. Zaburi ya 100 mstari wa pili.
Inasema, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kufanya nini? Huo ni mwaliko kwamba tunapokuja kwenye ibada Mungu anatamani kusikia tukimwimbia. Njooni mbele zake kwa kuimba. Kwa hiyo huo ni mwaliko ambao Mungu anautoa kwa wale wote ambao wanakuja kumwabudu, kwamba tunapokuja mbele za Mungu anafurahi kusikia tukimwimbia. Anafurahi tukimwimbia. Kwa hiyo tunaalikwa kuimba. Lakini swali, tuimbe kwa namna gani? Sasa hapo ndio tunaanza kuelezana kile Mungu anachokitaka. Tuimbe kwa namna gani? Biblia na kitabu cha mwongozo wa kanisa au kanuni za kanisa na roho ya unabii vinatoa mwongozo wa namna ya kumwimbia Mungu kwa uimbaji unaofaa. Mungu anaposema njooni mbele zake kwa kuimba, sio kuimba vyovyote. Mungu anatoa maelekezo watu tunapokuja mbele zake kwa kuimba, tuimbe namna gani. Kanuni ya kanisa inaeleza yafuatayo. Anasema muziki unaweza kuwa nguvu kubwa sana kwa ajili ya wema, lakini hatukitumii pasavyo kipengele hiki cha ibada. Mara nyingi uimbaji hufanyika kutokana na msisimko au kukidhi hitaji fulani, na wakati mwingine wanaoimba huachwa kuboronga na muziki hupoteza mguso wake unaotakiwa katika akili za watu waliopo. Muziki hauna budi kuwa na uzuri, yani unapaswa kuwa na uzuri ili kuchochea hisia na nguvu. Sauti ziinuliwe katika nyimbo za sifa na ibada. Ikiwezekana, tumieni muziki wa ala na mwafaka wenye utukufu utapanda kwenda kwa Mungu kama sadaka iliyokubalika. Kanuni za Kanisa ukurasa 137 au Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4 ukurasa wa 71. Kwa hiyo kimsingi Mungu anapenda uimbaji ambao unaweza ukawa umefanyika kwa uzuri. Kwa uzuri. Na amesema wale wanaoimba, mara nyingi tunapoimba huwa ni kama tunaimba kama tunapitisha kitu fulani hivi. Kwa mfano mtu anasema wakati tunaposubiri wahudumu kwaya ije ituimbie. Kosa. Kwaya haimbii mtu. Na halafu wahudumu wakija wimbo unakatizwa. Kosa. Kwa sababu ile ni ibada na lazima ifike mwisho wake. Kwani ulishawahi kuona mtu akiwa anaomba anasema sasa katiza, sasa tunataka kuendelea na mambo mengine? Umewahi? Umewahi kusikia hiyo? Kwamba ila ukiomba maombi marefu sana. Mtu mmoja aliomba mpaka watu wote wakachanganyikiwa. Alafu watu wamepiga magoti. Mwenyekiti akasimama akasema, jamani, mwenzetu tunapoendelea na maombi tuendelee. Sasa haya yanakuwa yamevuka mpaka. In fact, tunafundishwa kwamba unapokuwa mbele za watu maombi ya jumuiya zisizidi dakika 2. Yaani hizo ni nyingi sana, zinatosha. Ukiwa na watu wengine tumepigisha watu magoti. Sasa mtu mwingine apigisha watu magoti alafu yeye yuko anasali anatembea hivi, ndio kina Dr. Muhando sasa hivi. Bariki, yaani anazunguka huko, wengine wamepiga magoti. Sasa hiyo haikubaliki. Ndio jamani, mwenzetu anapoendelea na maombi tusimame na wimbo namba 10. Sasa Utapata aibu kweli. Yeah. Kwa hiyo huwa ibada haikatizwi, sala haikatizwi. Kimsingi kila wimbo, kwa taarifa kama umefuatilia, kila wimbo umepangwa kama ni beti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kila ubeti una message yake ambayo inapaswa imfikie mwimbaji au msikilizaji. Kwa hiyo unapokatiza, aidha umeacha ujumbe fulani wa wito mahali fulani. Kwa mfano, ukiimba wimbo namba 10, ukaimba beti ya kwanza na ya pili, usiimbe beti ya tatu, ni heri usingeimba huo wimbo. Halo, si mnaujua wimbo namba 10? Yaani wimbo ambao unaweza kaona ni very common, lakini ule wimbo yani message yake ilivyopangwa mpaka inatoa na wito. Kule beti ya tatu anatoa wito na kadhalika. Kwa hiyo hatupaswi kuimba kwa kupitisha muda au kuimba kwa ajili ya kuenda kwa kusubiri jambo fulani. Tunaposema tunaingia kwenye ibada ya uimbaji, ni uimbaji kweli na kwamba tunaabudu, na huo wimbo usiingiliwe na kitu kingine chochote mpaka utakapoisha. Lakini pia usiimbwe usiwe wimbo ambao hauna ujumbe utakaowasaidia watu waliopo kuweza kuinuliwa katika ibada na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kanuni ya kanisa inatoa maelekezo. Lakini pia anasema jana tuliona kusudi la uimbaji, kwa hiyo hiyo hatutaiangalia, jana tumeisoma, hiyo nairuka. Mungu anatoa mwongozo. Huyu Mungu anayeweka uimbaji anatoa mwongozo tuimbeje. Katika Zaburi ya 47 mstari wa 6 na wa 7, Martha soma. Zaburi ya 47 mstari wa 6 na wa 7.
Mwimbieni Mungu, naam imbeni, mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili.
Haya, maelekezo ya Mungu katika hiyo ibada ya uimbaji ambayo alianzisha mwenyewe, anatoa mwongozo na maelekezo. Ukitaka kumpatia Mungu ibada, imba kwa nini? Kwa akili. Kuna watu wengine sidhani kama wanaimba kwa akili kwa kweli. Ukisikiliza tu jinsi nyimbo zilivyo, unaona huyu mtu amepagawa na kitu fulani hicho kinamsukuma, lakini sidhani kama kuna akili inatumika hapo katika kuimba. Haitumiki. Sasa kuimba kwa akili ni kuimbaje? Kuimba kwa akili kama kunavyofafanuliwa kwenye Biblia. Nilikuwa nimejaribu kufanya utafiti wa Biblia kadhaa zenye tafsiri tofauti tofauti. Neno akili kama linavyotumika kwenye Zaburi hiyo ya 47, ukiangalia Biblia tafsiri inayoitwa American Standard Updated Translation inasema Mungu aliposema imbeni kwa akili, alisema imbeni sifa kwa ustadi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo Mungu aliposema imba kwa akili, lazima uimbe sifa za Mungu kwa nini? Kwa ustadi. Sasa ustadi sijui na humo kweli, humo nafikiri hamna watu wa lugha, maana hiki sio chuo cha ualimu. Kwa chuo cha ualimu tungewauliza walimu wa lugha ustadi ni kitu gani? Lakini na ninyi huko mlikopita lazima hii kitu mtakuwa mligusa. Ukisikia huyu mtu ni fundi stadi au huyu ni stadi, maana yake lazima awe na skill fulani. Haya, ukisoma kwenye Biblia nyingine inayoitwa Message in Contemporary Language inasema Mungu aliposema imbeni kwa akili, alisema kwa hiyo imbeni nyimbo bora. Yaani unapoenda kumwimbia Mungu lazima uimbe wimbo namna gani? Bora. Sio bora wimbo. Unaimba kwa ustadi, unaimba sifa za Mungu kwa ustadi. Alafu hizo nyimbo ziwe lazima ziwe bora.
Sio bora wimbo. New King James Version inasema Mungu aliposema imbeni kwa akili, alisema imbeni sifa kwa ufahamu. Ufahamu. Lazima uwe na umecomprehend, ufahamu kitu unachokifanya. Complete Jewish Bible inasema Mungu aliposema imbeni kwa akili, alisema imbeni sifa kwa ufundi. Ufundi. Yaani kuimba kwa ufundi, sio unaimba vyovyote. Unajua hata ugali kuna namna ya kuusonga kwa ufundi. Lakini hapa tukiwaambia kila mmoja chukua unga, sufuria na maji hivi, kila kitu kuni hivi kwa hapo, songeni ugali. Kuna mtu atasonga ugali ndani ya dakika 5 ugali umeiva. Na mwingine dakika 10, mwingine 15, mwingine 20 na kadhalika. Kwa nini? Tunatofautiana ufundi wa kusonga ugali. Mwingine akisonga ugali ukila tumbo linaanza kunguruma saa hiyo hiyo. Yaani haukuiva, hakufuata procedure. Anaweza kusababisha watu wakaanza kuharisha ovyo sababu hajui kusonga ugali. Na wasichana wengi siku hizi nimesikia hamjui kusonga ugali. Sasa sijajua, najua kupika tu wali. Na wenyewe sijui itabidi tuwakague, lakini siku fulani. Kwa hiyo kuna procedure za kusonga ugali pia. Ufundi. Yaani kusonga ugali kwa ufundi, unaanza kumeza mate hata kabla hujaanza kula. Kwanza unavyonukia tu unaanza ugali umeiva. Sasa ugali unashika hivi unakuwa kama tope. Tabu tu. Kwa hiyo ufundi. Hata wimbo lazima uwe umeimbwa kwa ufundi. Yaani tengeneza sauti, yani inakaa vizuri, yani mtu akisikiliza anatamani pale, hebu jamani. Yaani anafurahi kusikiliza. Lakini wimbo mwingine ukiimbwa anasema jamani, watamaliza saa ngapi? Hamna ufundi uliotumika. Translation from the Living Bible inasema Mungu aliposema imbeni kwa akili alisema imbeni sifa kwa kufikiri. Yaani unapoziimba hizo sifa mwenyewe kwanza unafikiri, sio unaimba tu. Lakini Biblia nyingine inaitwa Amplified Bible inasema Mungu aliposema imbeni kwa akili alisema imbeni sifa kwa ustadi na kwa ufahamu. Yenyewe inaunganisha maneno mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Mungu anataka anaposema njoni mbele zake kwa kuimba, hao kwa akili, sio vyovyote. Imba kwa akili. Imba kwa nini? Kwa akili. Akili lazima itumike. Kwa hiyo wimbo ili uweze kufaa kwa ibada lazima uhusishe nyanja zote hizo nilizozitaja. Halo? Zilikuwa ngapi? Eh? Jamani, sisi zilikuwa kama 7 hivi. Ili kuweza kutoa wimbo ulio bora na wa kufaa kwa ibada, lazima yale mambo niliyoyataja hapo yafanye nini? Yahusike, yajumuishwe kwenye wimbo. Na ukifuatilia utakutana na kile kitu ambacho tulikisema jana kwenye utangulizi, yale mambo 10 niliyowaambia jana. Ndio maana jana nilienda taratibu ili kila moja yazame, na hiyo ndio itakayo kusaidia kupima kwamba huu wimbo ni wa ibada au sio wa ibada. Sasa kimsingi Mungu anapenda. Mungu kwanza, Mungu hapendi ibada ya kulipua. Jambo la kwanza, anaposema njooni mbele zake kwa kuimba, kama vile anavyosema njooni tumwabudu. Mungu hapendi ibada ya kulipua. Na hii sio kwenye wimbo tu, hata ibada ya kwako. Kama unajua huna muda wa kutosha kufanya ibada, usije kaenda ile ibada kusema Baba tusaidie sasa tunaenda kulala kwa jina la Yesu, amina. Alafu na yaani hapo ni heri ungeacha. Hizo ni za kulipua. Wewe kama unajua umechoka, anguka tu kama gogo basi nimelala bila kuomba. Au basi ujinyoshe kwenye kitanda basi unaendelea kuomba. Si utakuwa unaomba unaomba umelala. Alafu na kausingizi kana kupitiliza ukiwa unaomba. Alafu ukilala unaota ndoto huko unaomba, nafikiri inaweza kuwa nzuri zaidi. Sasa wewe Baba tusaidie unaenda kulala umelala. Ah jamani, hizo ni za kulipua. Hizo Mungu hawezi kuzikubali. Hamna. Mungu hapendi ibada ya kulipua. Daima Mungu hupenda na anastahili ibada bora kabisa. Hivyo kama ni wimbo lazima uandaliwe vyema kiasi cha kutosha.
Kwa muda wa kutosha, ufundi wa kutosha, ustadi wa kutosha, ubora wa kutosha, ufahamu wa kutosha, baada ya kufikiri vya kutosha na si vinginevyo. Kwa hiyo unapoandaa wimbo unasema huu ni wimbo wa kumwabudu Mungu, tulia. Fanya nini? Tulia, usiende haraka, kwa sababu ukienda haraka utalipua. Na kuna watu wanasema mimi nina karama, nina kipawa cha kutunga nyimbo. Eti anatunga wimbo siku moja, alafu anafundisha wimbo. Hapo umepakua chakula kibichi kibichi. Mwalimu wangu alinifundisha kwamba ili utunge wimbo wimbo unaofaa kuimbwa mbele za watu wa ibada, kama umelipua sana, yani hapo umelipua kabisa, na uombe hata mwalimu aliyekufundisha sija kajua kwamba umelipua kiasi hicho, utunge wimbo kwa miezi 6. Miezi 6. Serious. Hebu unajua hizi nyimbo za Kristo tunazoziimba, unajua kwa nini hazichuji? Hizi nyimbo zimetungwa kwa miaka. Yaani mtu miaka kadhaa yuko anatunga wimbo. Wewe kafuatilie. Kuna nyimbo zimetungwa miaka. Mwaka mtu yuko anatunga wimbo. Miaka mwaka moja na nusu mtu anatunga wimbo. Miaka miwili mtu anatunga wimbo. Miaka mitatu mtu yuko anatunga wimbo. Na ndio maana hizi nyimbo haziwezi kuchuja, piga ua. Ili mradi tu uimbe kwa noti kama zilivyopangwa. Utasikia wimbo, jamani. Sisi tungekuwa tunaimba hizi nyimbo nzuri kabisa. Kwa hiyo usilipue. Ili unapopeleka kitu kwa Mungu kiwe kitu kinachoitwa kabisa kitu ambacho Mungu anaweza kukikubali. Kwa hiyo usipeleke ibada ya kulipua. Bado na dakika chache, ngoja nisogee sogee kidogo. Sasa muziki wa kizazi cha kale. Muziki wa kizazi cha kale. Katika Yeremia 6:16 Bwana anasema hivi. Yeremia 6:16 Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Katika muktadha wa uimbaji tunapaswa kujiuliza, watu wa zamani waliimbaje? Halo? Mungu anaposemeni simameni katika njia kuu, katika mapito ya zamani, mkaulize i wapi njia ya zamani. Kwenye swala la uimbaji pia tunapaswa tujifunze kupitia kwa wale walioimba kipindi kilichopita, miaka ya huko nyuma, waliimbaje? Kuna uimbaji ambao ukifanyika ni sawa na kufukizia ubatili uvumba na kupita kando ya njia, kama asemavyo Yeremia 18 mstari wa 15, anasema maana watu wangu wamenisahau, wamefukizia ubatili uvumba, nao wamekaza katika njia zao katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa. Watu wanataka kupita kando, hawataki kupita kwenye ile njia. Yaani tukifuatilia tukaona muziki wa zamani, watu wa zamani walivyoimba na sisi tunavyoimba ni tofauti. Sisi hatutaki kupita pale walipopita, tunataka tupite kando. Sasa tukishapita kando, kwa vyovyote vile utakuta kwamba tumeingia mgogoro na Mungu katika swala zima linalohusu uimbaji. Kitu cha kwanza kabisa katika kuimba kinachozingatiwa, ambacho ni cha muhimu sana kwa mujibu wa kanuni ya kanisa, idadi ya waimbaji ina determine uimbaji kuwa bora na mzuri. Idadi. Kanuni ya kanisa ukurasa wa 138 anasema, au shuhuda kwa kanisa gombo la 9 ukurasa wa 143 na 144 anasema, uimbaji usifanywe na wachache tu kila wakati, kanisa lote lishiriki mara nyingi iwezekanavyo. Halo? Yaani Mungu anatamani tunapokuja kuimba, ingewezekana watu wote wafanye nini? Waimbe. Kwa sababu tumesema uimbaji ni nini? Ni ibada. Na kwenye ibada huwezi kumtuma mtu akuwakilishe. Halo? Ukimtuma mtu akuwakilishe maana yake wewe hujaabudu. Akiabudu ni yeye ameabudu, sio wewe uliyeabudu, ameabudu yeye. Kwa Huwezi kumtuma mtu kanisaidie kuabudu. Alo bwana, vipi? Ah, mimi leo nimetingwa. Naomba ukanisaidie kuabudu. Sasa yani najiuliza sasa atafanyaje yani aabudu kivyake alafu kuabudie na wewe inakwendaje? Tunaona kitu kisichowezekana. Kwa hiyo inapofika kwenye swala la uimbaji, Mungu anatamani wote tufanye nini? Tuinue sauti zetu tumwimbie wote, sio wachache. Tunapofanya wachache kwa mujibu wa haya maandiko ni kwamba tunakuwa tuko kwenye eneo la ibada, ila sisi hatuko tunaabudu. Sasa tunakuwa tuko tunaabudu. Kwa hiyo uimbaji wa idadi ya watu inafanya ibada ya uimbaji iweze kuwa nzuri na inayopendeza. Sasa kwa sababu muda wetu nao umekimbia, tutaishia hapa, tutaanzia hapo tulipokomea leo. Sawa? Kesho tutakuja tuanzie hapo na tuendelee. Kama tutafika mbele kidogo, basi Mungu atatusaidia. Tutaona jinsi ya kufanya. Tungelikuwa tulianza Jumapili tungekuwa tumefika mbali, lakini basi naamini haya machache machache yataweza kutusaidia. Kesho tutaanzia hapo, tutaendelea na mengine na mengine. Tutakapofika kule mbele tutaangalia baadhi.